J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. Another time kwenye Sport Info. Point ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa na KD Car Accessories, wakali wa kuuza vifaa vya magari ambao wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Hapo ndipo ambapo maskani mwao, na baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Mchezo wa dabi uliochezwa Novemba 5, 2023 umeacha vitu vingi sana kwenye soka letu la Tanzania. Ilikuwa ni dabi ya Kariakoo, dabi ya Dar es Salaam, dabi ya Tanzania, dabi ya East Africa, dabi ya Afrika hivi sasa. Na timu nyingi sana barani Afrika zilikuwa zikiangalia dabi hiyo, au wadau wa soka mbalimbali walikuwa wakifuatilia dabi hiyo kutoka hapa Tanzania. Sasa dabi imeacha masuala mengi sana baada ya mwenyeji kwenye mchezo huo wa NBC Premier League Simba Sports Club kupigwa bao 5-1 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Upande wa Simba kasheshe limeibuka, viongozi na mashabiki, timu imejigawa, na tukiona pia kumfukuza mwalimu Roberto, na hivi sasa wakiwa chini ya kocha Matola pamoja na Daniel Cadena. Upande wa Dar es Salaam Young Africans furaha kubwa, wakiendelea kufanya promo kubwa sana kuelekea michezo yao kimataifa, lakini pia siku ya Jumapili wakiwa na jambo lao pale Jangwani kama maskhara hivi, lakini ndio issue iko serious hivyo. Lakini tukiangalia michezo ya kimataifa, tayari ligi ikiwa mapumziko kujiandaa na michezo ya kimataifa. Novemba 25, 2023 itaanza na vilabu vya Tanzania, Simba akiwa anavaana na ASEC Mimosas na Yanga na CR Belouizdad ya pale nchini Algeria. Kwa upande wa Simba ni mechi ya kisasi, na tukiangalia Simba amecheza na ASEC Mimosas mara kadhaa kwenye michezo ya kimataifa. Lakini tukiangalia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, CR Belouizdad si mgeni na Dar es Salaam Young Africans. Msimu uliopita Young Africans walicheza fainali kombe la shirikisho na mahasimu wenzao wa CR Belouizdad USM Alger pale Algeria. Sasa wanajiandaa kwa sababu wanafahamu wanakutana na timu ngumu sana kutoka hapa East Africa na Tanzania, Dar es Salaam Young Africans. Sasa story inakuja kupitia website ya Mwanasport, wao wameandika ni kwamba kocha wa ASEC Mimosas ya Ivory Coast Julien Chevalier ameutumia mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga kuwasoma wapinzani wake hao kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Baada ya mchezo wa timu za taifa, hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika inatarajiwa kuanza, ambapo Simba itaanza kuvaana na ASEC Novemba 25, ambayo wapo kwenye kundi moja. Chevalier aliangalia mechi hiyo kwa televisheni, Simba ikifungwa bao 5-1 kwenye ligi kuu bara msimu huu. Lakini pamoja na kuzungumzia Simba, pia amemtaja Pacome Zouzoua na kusema sasa ameanza kurudi kwenye makali yake. Akizungumza na Mwanaspoti akiwa Ivory Coast kwa njia ya simu, kocha huyo raia wa Ufaransa amesema amekuwa akifuatilia kiwango cha kiungo huyo ambaye alichukua tuzo ya mchezaji bora wa klabu hiyo msimu uliopita na kuona mchezo dhidi ya Simba ndio ulianza kuonyesha ubora wake. Nikimnukuu kwa mujibu wa Mwanaspoti, anasema nimewaona wote wachezaji wangu wa zamani, lakini nimevutiwa sana na Pacome, nimekuwa nafuatilia sana tangu amekuja Tanzania. Nafikiri kiwango alichokionyesha juzi ndio ameanza kucheza kwa ubora wake ninaojua, lakini pia nimewatazama Simba ambao ninakutana nao kwenye hatua ya makundi, alisema Chevalier. Akiongeza, ukiacha goli lake la penalty alitakiwa kufunga zaidi kama angekuwa na utulivu. Alipata nafasi ya mapema lakini hakuwa ametanguliza utulivu. Niliwahi kuwaambia huyo ni mchezaji mkubwa sana. Kuhusu Yao Yao, kocha huyo amesema kwamba endapo Yanga itakuwa na mshambuliaji bora watafunga sana kwa kutumia cross zake. Hiyo ni habari ambayo nimequote kutoka Mwanaspoti, wao ndivyo ambavyo walivyoandika. Kwa ubora ambao wanao Dar es Salaam Young Africans wamecheza na Simba Sports Club na Simba kufungwa bao 5-1, unadhani ni kipimo sahihi kwa Ivory Coast kuwatazama Dar es Salaam Young Africans walivyocheza na Simba, Au Simba kwenye michezo ya kimataifa tunatambua falsafa yake, ni klabu ambayo inaonyesha maajabu sana, tofauti na ligi kuu Tanzania bara, mahasimu wao kukutana hakuna ambaye mwenye ujanja. Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Wadhamini mkubwa tunapewa na KD Car Accessories, wakala wa kuuza vifaa vya magari wanaopatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Hivi sasa wamenituma nikufahamishe kwamba msimu huu kama huu wa mvua kuna taa bora kabisa ya gari pale inaitwa LED Power Light. Hii taa bwana, kwenye mvua inaangaza vizuri kabisa na nyakati za usiku inamulika vizuri kabisa, haiingii maji. Tumeitest kwenye maji kabisa. Ukipita kwenye akaunti yetu ya Instagram ya JR Mtita TV na akaunti ya Instagram ya KD Car Accessories utaiona taa hii hivi sasa vile ambavyo inafanyiwa majaribio na inapatikana KD Car Accessories tu. Mbali na hapo, KD Car Accessories wanauza vifaa vyote vya magari, wanashonea na kudesign seat cover, carpet za magari zinapatikana pale, Android radio size zote zinapatikana, KD Base, mziki wa magari pekee ambao una sound poa sana unapatikana pale KD Car Accessories. Watembelee kupitia mitandao ya kijamii on Instagram kwa jina la k.d_car_accessories. Inakuwa vyema sana, amedhamiria kubadilishia muonekano wa gari yako, na kama unaagiza gari kutoka nje au unanunua kwa mtu unataka hiyo na muonekano tofauti, basi tembelea leo hii KD Car Accessories, wauzaji wa vifaa bomba vya magari na wana product zao kabisa ambazo ni imara. Usiogope bei, kwa sababu siku zote huwezi kupata kifaa kizuri cha gari kama hujagharamikia. Ila KD Car Accessories wanauza bei poa na kifaa ambacho kitadumu kwenye gari yako kwa muda mrefu na kitakuwa bora zaidi. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote, tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote, tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini? Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.